Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Awalan fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi jalla wa ala, wa ghayra al-hadi hadi Muhammadin salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha almuslimuna ibadallah, ayote baada kumshukuru Allahu jalla fi ula, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu bwana Rasul salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka leo hii tumependa kuzungumzia baadhi rumuz. Tutakuja kuelezea baadhi rumuz wa alalamat, tutakuja kuelezea baadhi ya alama na ishara ambazo zinazopatikana katika baadhi ya ma-t-shirt na mashati na katika baadhi ya busati na zinginezo, au katika viatu. Kuna baadhi ya alama ambazo zinazopatikana katika viatu na pia kadhalika kuna baadhi ya alama ambazo zinazopatikana katika nguo ambazo tunazozivaa kila siku. Ni alama ambazo zinakuwa zinaashiria vitu fulani. Sasa basi leo hii nitazungumzia alama mbili tu kabla ya kuzungumzia alama zingine. Na alama ambayo nitapenda kuzungumzia ambayo iko katika emoji. Kuna alama ambayo iko namna hii. Hii alama ya namna hii. Hii alama hii ni alama ambayo inaashiria kitu, lakini inaashiria katika ibada ambayo ni hasa ambayo inakusudiwa hapa. Alama ya namna hii ni alama ambayo watu wengi sana wanapenda kutumia katika mtandao wa WhatsApp na mingineyo, wanakuwa wanatumaniana ya kwamba wanaombeana msamaha mathalan, lakini alama ambayo inamaanisha kitu fulani. Sasa pale ambapo mtu atakapotumia alama ya namna hii, ni kana kwamba sasa anakusudia kwamba anaomba msamaha kwa mtu ambaye aliyemkosea na mengineyo, lakini kumbe sasa alama hii inakusudia ibada fulani. Hasa hasa moja kwa moja watu ambao wenye kutumia alama hii bila shaka ni mabudha na pia kadhalika ni wale ambao ni Wahindu. Maana yake ya kwamba kuna watu ambao wanafahamika kuwa ni mabudha wanatumia alama hii, na pia kadhalika kuna watu ambao wanafahamika kuwa ni Wahindu pia kadhalika wanatumia alama hii, na hii ni alama ambayo inajulisha kuwa ni ibada yao. Na ndio maana tukisema watu wa mabudha ni watu ambao ni mushrikun, wanamshirikisha Allahu jalla wa ala. Sasa kwao wanatumia alama hii, na alama hii zinapatikana katika masanamu yao. Baada mabudha kutengeneza sanamu zao, kisha wanatengeneza sanamu lile limekaa sampuli ya namna hii, na pia kadhalika Wahindi vile vile. Sasa alama hii leo hii imekuwa sasa ni kana kwamba mtu akitaka kuomba msamaha kwa mwenzi wake, kwa ndugu yake, kwa rafiki yake ambaye amemkosea katika maneno mathalan, anakuwa anambwagia na kumtumia alama kama hizi, alama namna hii. Au pia kadhalika kuna alama ambayo sasa hivi inakuwa ni mashhur, lakini maa alasaf, pamoja na masikitiko makubwa, alama hii unaambiwa mpaka katika majumba ya Allah jalla wa ala tayari wameshaweka alama hizi. Ni alama ambayo tayari katika baadhi ya misikiti zinapatikana alama hizi. Kuna baadhi ya watu wanajenga msikiti, baada ya kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaweka mwezi na nyota, na mwezi ambao watakaoweka hapa unakuwa ni mwezi ambao ni mwandamo, ule mwezi mdogo ambao uliopeta namna hii, umekaa kama saiko namna hii, alafu unakuta kuna nyota. Sasa je, mwezi na nyota ni alama ambayo nani ambayo alianzisha alama hii? Bila shaka alama na mwezi na nyota ni alama ambayo wameanzisha Mayahudi. Mayahudi ndio wameanzisha alama hii, mwezi na nyota. Kwa hiyo sasa Mayahudi ilikuwa vipi mpaka wakaanzisha alama hii mwezi na nyota? Unaambiwa sasa katika magazeti yao, katika vitabu vyao, wakitunga vitabu na wakataka kuelezea misikiti, basi bila shaka wanajenga mjengo ambao ni mfano wa msikiti, alafu juu sasa wanaweka mfano Wanaweka alama hii, alama mwezi na nyota, wakimaanisha kwamba ndio msikiti. Lakini wallahi wa billahi wa tallah, Uislamu hauna alama ya aina yoyote ile. Uislamu hauna alama ya aina yoyote ile, kwamba ujengwe msikiti alafu uwekwe alama namna hii, kama vile baadhi ya watu wanavyojenga katika majumba yao ya ibada kisha wanaweka alama ya msalaba mathalan, lakini msikiti hauna alama ya aina yoyote ile. Pamoja na masikitiko makubwa, baadhi ya watu ambao ni Waislamu wamechukua alama hizi alafu wakazipachika katika misikiti yao, lengo na madhumuni ya kwamba waashiria kwamba huu ni msikiti. La, Uislamu hauna alama ya aina yoyote ile. Kwa hiyo sasa, kwa ule tayari ambaye ameshaweka alama kama hizi, hatusemi ya kwamba eti wafanye kuvunja na mengineyo, hapana, bali wanatakiwa waombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao walifanya kitu ambacho hawakijui, lakini kitu ambacho walichounda Mayahudi na pia kadhalika wakakiweka kwamba alama ya Uislamu ni hii, lakini alama ya Uislamu hakuna alama yoyote katika Uislamu. Kwa hiyo sasa kuna alama na isharati warumus allati tushiru ila maana alkhabitha, kuna baadhi ya ishara na sampuli ya alama zinazofahamisha tena ufahamu ambao ni mbaya kweli kweli. Mwezi na nyota ni mfano wa alama ambayo haina masubiano kabisa na Uislamu, lakini maa alasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, watu leo hii wakifanya ujenzi wa kujenga mjengo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuta sasa wanatengeneza mithili ya kuba, lakini lile kuba, mwisho wa kuba kabisa wanaweka alama mwezi na nyota. Sasa ni kitu ambacho hakina historia katika Uislamu, ni kitu ambacho hakina mafundisho na pia kadhalika hakina mtazamo wa aina yoyote katika Uislamu, lakini mtazamo ambao tayari Mayahudi ndio wameanzisha kitu kama hiki, lakini kuna baadhi ya Waislamu tayari wameshaingia katika mtazamo wa namna hii. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe kile ambacho kinachokuwa na kheri na sisi, na pia kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe na vitu ambavyo vinavyokuwa kwetu kadhalika ni shari kwetu sisi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.